Hapa wanaoumia hapa ni sisi wananchi wenyewe, lakini utapata fununu kwamba kuna mtu anaenda kufanya uhalifu, wewe mwenyewe bila kuona kwamba uhalifu huo unaofanyika ni kwa wewe ndio utakayeathirika, ama anaathirika ndugu yako ama ndugu yako ama mtu yeyote, lakini hutaona haja ya kwenda kutoa taarifa polisi. Sisi naamini kwamba hii betri iliyoibiwa hapa, wapo watu kabisa wanafahamu kabisa ipo wapi, lakini hawatasema kwa sababu ya woga. Jamani, taarifa mnazotoa ni za siri, sisi tutazipokea kwa siri na tutazifanyia kazi kwa siri, na wewe uliotoa taarifa tutakulinda. Yani hutasikia taarifa imekwenda kwa mtu yoyote. Sisi kwa nini tukae kimya tu wakati hiki chombo kimewekwa hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mwananchi mwenyewe? Tunaomba yoyote ambaye ana taarifa zote kuhusu wizi wa betri, sio wizi wa betri, tuna hata na mwingine, jamani, tupeane taarifa. Njoo ofisini, kama unaona ofisini huwezi, tutumie hata message. Usimfiche mhalifu, asipokuibia wewe, asipokuibia wewe atamuibia mwenzio, na asipomuiba kwa mwenzio atakuja kuibia wewe. Mhalifu hana rafiki.
Nasimama kwa badala ya usalama barabarani. Kwa hiyo sasa kuna matukio ambayo yanatokea hapa, kuna mambo makubwa mawili. Kuna watu wanavunja sheria, taa inaonyesha nyekundu, yeye asimame, hataki kusimama, anapitiliza. Lakini bado kibaya kabisa watu wamevunja hapa wakaiba beti. Ndio maana pana OCD hapa, pana mkuu wa usalama barabarani hapa na waandishi wa habari wako hapa. Tunataka sasa tutoe maelekezo hapa ili wananchi wote ujumbe huu uwafikie, na sisi wote tu askari, kwa sababu mali hii inatulinda sisi wenyewe.
Asante. Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani Kapela, diwani wa kata ya Isevya. Labda niseme tu kwa masikitiko makubwa, kitendo kilichotokea katika kata ya Isevya kweli kimetusikitisha, kwa sababu hizi taa ziko badala ya askari. Askari hawawezi kukaa barabarani masaa 24. Kwa hiyo hizi taa zinaongoza magari. Kibaya zaidi, kuna watu kama alivyosema mtendaji, taa zinawaka nyekundu, mtu anapita, matokeo yake ajali zinatokea. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba hapa betri limeibiwa la kuongozea taa. Kwa hiyo serikali imegharamia betri lingine zaidi ya shilingi milioni 3, na wakati hizi taa zimenunuliwa, yani zimewekwa juzi tu kwa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo wito wangu kama kiongozi wa kata ni kwamba kwanza wauza skrepa wote na wanaouza mabetri, hizi taa zikiibiwa betri au chuma chochote cha barabarani, wa kwanza tutawapa na barua, tutawakamata wenyewe. Lakini pia sisi kama wadau wa barabara ambao ajali huwezi kujua atapata ajali nani, inawezekana nikawa mimi au wewe, tushirikiane, hasa watu wa maeneo ya karibu hapa na wapita njia. Kama unaona kuna aina yoyote ya uhalifu unataka kutokea hapa, ni vizuri zaidi serikali ikapata taarifa ili miundombinu yetu iendelee kuwa salama na sisi tuendelee kuwa salama. Baada ya maelezo mafupi
Usiku wa kuamkia tarehe 12 betri iliibwa hapa na ikawa imesimamisha utaratibu mzima wa usimamizi wa usalama barabarani katika haya makutano ya hizi barabara kubwa mbili. Lakini tulijaribu kufanya juhudi za kutafuta hizi betri, maana hizi betri ni kubwa. Ile ilikuwa ni betri moja yenye wati 250, lakini tumefanya juhudi ili kurudisha hii hali. Mwisho wa siku tukaamua tutumie betri mbili ambazo zina wati 200. Na hiyo hiyo waelewe kwamba wananchi, hiyo ni hasara. Hiyo hasara sio yangu mimi peke yangu, ni hasara mpaka wao wenyewe, kwa sababu hivi vitu vinanunuliwa kwa kodi ya wananchi. Kwa hiyo yale yaliyozungumzwa yote na kamanda na watendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali, muelewe kwamba hicho kitu amechukua mmoja, lakini kinaumiza watu wengi. Kwa hiyo nachotaka kuuthibitishia umma ni kwamba tumerudisha au tumerejesha usimamizi wa usalama barabarani kwa taa za kuongozea magari kwa kurejesha betri kwa thamani ya zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo waelewe kwamba hii hasara imesababishwa aidha na mtu mmoja au kikundi cha watu fulani ambao wananchi kati yetu wanawafahamu. Kwa hiyo swala hili inabidi ujue kwamba anaponufaika mmoja badala ya taifa ni kwamba tunaenda hatua mbili mbele, tunarudi mmoja nyuma. Kwa hiyo tunachelewesha maendeleo yetu wenyewe.